Lakini pia niwaombe wana Simba, msionunua tiketi. Tulikuwa kwenye hamasa zaidi ya siku tatu. Waini mapema, nunua tiketi. Bravo leo anakufa, sio chini ya goli 5. Leo sio chini ya goli 5. Kwa sababu sisi hatuwezi kucheza na kitimu cha kutoka Kiamba Mkumbe tukakipiga goli 2. Hilo ndio jambo la msingi. Kiamba Mkumbe goli 2 itakuwa aibu. Hao wenzetu ndani ya mechi zao tatu hawajapata hata goli la offside. Wamefungwa goli ngapi unajua? Goli 6 ndani ya mechi tatu, goli la offside hawana. Diala ndaka mishale jana alikuwa na daka nzi tu pale. Alidaka mishale anafanya hivi, huu umepita. Kweli? Sasa hivi ukuta hakuna, nimekuwa kama panzia tu la dirishani, ukifanya hivi tu watu wanapita. Kwa hiyo shughuli hamna. Walilalamika mechi ya Azamu. Hatuna Jobu, hatuna Baka. Jana Baka Blaza kuwepo.
Alikuwa akalazwa.
Jobu hakuwepo. Je, wamefungwa hawajafungwa? Kwa hiyo kumbe ule ukuta kina Jobu na Baka sio sababu. Tusitafute sababu kwenye ukuta. Shida ya Bwaga Bwaga FC, mbinu zao walizokuwa wanazitumia zishajulikana. Sawa? Zishajulikana. Tushajua teja akitoka nyumbani bila kujidunga hawezi kuwa na nguvu. Teja akijidunga anafanya namna hii. Asipojidunga teja halali. Yaani anahangaika kutwa nzima mpaka apate kidogo ndo alale. Sasa ndo wao sasa shughuli imeisha. Jana wewe Pacome anazurura uwanjani. Yaani Pacome amekuwa kama mbwa wangu nyumbani kule anavyozurura. Mbwa wangu nyumbani kwenye banda anazurura kishenzi kule. Ndio nimemwona Pacome jana. Anatoka mashabiki wanakaanga chips. Kocha akamrudisha.
Mnandi, usimalize maneno, tutakutafuta baada ya mechi tuzungumze.
Nakwambiaje? Kilichotokea jana, wale wamenyolewa, si hatutiwi maji nywele zetu. Kwa sababu sio wanafunzi, si ni watu wakubwa. Tunanyolewa saluni, lakini wanafunzi wananyolewa na vitana tu mtaani huko. Huwezi kumpeleka saluni mwanafunzi. Kwa hiyo naamini baada ya game wewe utakuwepo. Bravo. Bravo kaingia jana na kuahidi tumempiga chuma chache hapa, chuma 4. Au Vyamba Mkumbe hawezi tukawafunga goli 1 wala goli 2. Sasa goli 3 goli ngapi tunawafunga Geita huko Tabora kwa sababu tuko nao kwenye ligi. Lakini hao walioingia jana sijui nao wana mabodyguard au hawana. Ila wakija na mabodyguard wataishia hapa, watalinda hizi baa. Hapa ndo samu yako ya kulinda baa.
Asante Mnandi, asante sana.
Sasa mfukuza gonge lile geti. Hawakumhoji hapo. Na angejikanyaga ahojiwe pale. Jana wangemla supu pale kwa sababu kuna mshabiki mmoja akasema ukweli, alivyotaja viongozi tu wamemjia juu na wamemkamata kwa wanampiga jana. Yaani hawataji umtaje engineer. Ukitaja engineer sawa sawa umetaja mwiba umekuchoma kwenye makalio. Yaani kutoa huo shida. Yaani hawataki kabisa engineer wamguse. Sasa ile hasira bado wanahifadhi. Kituo kinachofuata Ruangwa. Kuna mtu kule walimtukana kule. Wamemfananisha na mandazi. Wametukana mamba, mtu hajavuka sasa yuko kule. Ndio wanaenda huko tarehe 30. Guardiola mnene. Sasa ule mwamba ataka kuwaonyesha mimi na nyinyi ni andazi nani. Naamini mechi hiyo wakipigwa tu. Wakipigwa hiyo mechi, Engineer Hersi atapanda boti Mtwara. Safari utamsikia yuko Msumbiji, arudi huko. Yaani engineer arudi, engineer anasafiri na timu. Kila mechi yupo. Mechi hiyo kama atasafiri, arudi Dar es Salaam. Mashabiki wa Bwaga Bwaga mimi nawajua wana roho mbaya ya kupitiliza. Kwa hiyo naamini engineer muda wake akitaka kuwa salama, maisha yake yaende vizuri, aachie funguo mapema. Hawa sio watu wazuri hata kidogo. Yaani wakishakumulikia kidole tu, unajua wamekufuata nyumbani kwako. Kama mshabiki mwenzao kaongea ukweli jana wamempiga hapo. Wewe wanakuacha? Hawezi kukuacha kwa sababu engineer yeye alijifichia kwa Gamondi. Sawa? Kwamba Gamondi sio kocha, mtovu wa nidhamu. Haya, Gamondi kaondoka jana. Pale tuliona utovu wa nidhamu ulikuwa wa Gamondi au engineer? So wamepigwa tena jana. Shida Gamondi. Tumehama uwanja, tumetoka Chamazi tumerudi KMC. Jana tumekuja Lufaso kucheza mechi ya kimataifa. Tulivyopigwa nako pale tuame. Uwanja huu uwanja mbovu. Uwanja si mbovu, tushapigwa hapa. Kule tulipigwa goli 4 mechi 2 tumehama. Hapa tushapigwa chuma 2, tuame. Si uwanja mbovu. Kwa hiyo engineer hana sababu ya kukaa na kuambia mashabiki wake na wakamuelewa kwamba si timu mbovu, si nini. Yeye mwenyewe ndo mbovu. Toka ameingia yeye, timu madeni yameongozana tu. Weti, na hata hao waliompa kicheo bubu kule kafu wamvue, wanazalilisha bara la Afrika. Sisi wenye nyota 5 Afrika hatuwezi kuongozwa na huyu Kiamba Mkumbe. Sawa? Huwezi kuwa mwenyekiti wa vilabu hata ofisi una. Si bora Kobe ofisi anayo. Kobe si ana ofisi?
Unataka kusema engineer hana ofisi?
Iko wapi ofisi yake ya vilabu barani Afrika? Iko nchi gani? Ofisi ya nchi ya timu yake siko Salamanda. Ofisi hiyo ya mwenyekiti wa vilabu barani Afrika bara zima kwenye nchi 54. Ofisi yake iko nchi gani? Patrick Motsepe tunajua ofisi yake iko Cairo Misri. Yeye kwake iko wapi? Wewe unajua ilipo? Kobe ofisi yake si unajua au Kobe unajua ofisi yake ilipo? Kobe ofisi yake anatembea nayo. Hata saa 8 usiku ukitaka barua muda huo anasimama, anatoa dokumenti zake na kuandikia barua. Yeye ofisi hana. Kiongozi kweli huyo? Huyo kiongozi? Manake hawa Viamba Mkumbe ndio wanapotezwa, wamefungwa vitambaa vyeusi kama ile vita ya nini ile ya Idi Amin ile. Sawa? Wamechukuliwa walemavu wakaambiwa tunaenda kuwapa malisho, kumbe kaenda kuwamwaga kwenye mto Kagera. Ndio hichi kinachotokea hiki. Wao saizi wanasherehekea, wanabadilishwa rangi za jezi, wanafurahi. Timu ishauzwa hii. Hii timu mpaka sasa ishauzwa. Nyeupe walikuwa hana akiwa nayo. Ile nayo ya dharura.
Godi wanayo, njano hawana. Kijani yenyewe ndio inaondoka ile. Sio kijani tena inaenda kwenye weusi. Si umeiona ile? Wamekopi na kupesti ya ligi. Hao huyo nilivyo. Sawa. Kwa hiyo msimu ujao na uwasiwasi kama engineer bado yupo. Jezi nyekundu naiona wanaivaa msimu ujao. Kama engineer atakuwa bado yupo wanang'ang'ania. Mwakani jezi nyekundu wanavaa. Kama umevaa goli nao unashangilia, ukivaa nyekundu utashindwa kushangilia.
Wamesema wao yoyote tu bora iwe kali tu.
Bora iwe kali. Kama yoyote bora iwe kali. Mbona wamekataa nembo ya mdhamini wa ligi NBC? NBC anatuga mweusi. Eti NBC huyu Premier League ambaye ndo bosi wetu wa ligi anatwiga mweusi. Mbona wanavaa mweusi wao kwenye logo yao? Vilabu 16 wao peke yao wanavaa mweusi. Kwa nini? Maana yake wao ndo kwenye mpira huu wanaona ndo wanauweza, wataki rangi nyekundu, wao badani asilani. Nyeupe washavaa, gold washavaa, bado rangi inakuja msimu ujao kama engineer bado yupo, nyekundu wanaivaa. Timu ishauzwa. Wao hawajui lakini washauzwa. Yaani wako juu ya mti, mti ushakatwa huku. Wao wanaona kule kuna lawa na kula upepo. Kumbe wanasubiri kimbunga kije waanguke. Hapa ndo kuliko baki, wanasubiri kimbunga tu. Mti ushakatwa chini huko. Wao hawajui hapa. Na jana mimi wamenivamia hapo jana. Kama tungekuwa Uswahilini, Messi wananiogopa, Messi ndo mfalme wa nyika.
Au kupigwa.
Mimi mfalme wa nyika, wembamba wa reli treni na safiri. Yeah. Kwa hiyo wameniheshimu. Nikamwambia mimi ninachoongelea hapa siongelee ushabiki wa vilabu. Naongelea kutetea nafasi za kimataifa. Leo nikikukandia wewe umefungwa na sherekea. Mimi sipo klabu bingwa, mimi nipo shirikisho. Hatushiriki kombe moja na hatupo kundi moja. Tungekuwa kundi moja mimi ningemwombea mabaya. Yeye yuko kundi lake na mimi nina kundi langu na mashindano tofauti pamoja na simamia na kafu. Kwa hiyo unaposhinda wewe, mimi nimeshinda taifa. Jana wamefungwa, limefungwa taifa la Tanzania hata kwenye peji za kafu. Hao wamesema imefungwa bwaga bwaga kutoka Jangwani. Jangwani iko nchi gani? Si Tanzania? Kwa hiyo limezalilishwa taifa. Sasa sisi ile dharau leo tunataka kuiheshimisha nchi. Sababu leo ni siku ya kazi. Lakini leo ni siku maalum kitaifa, hakuna kazi. Ukiona leo umeenda kazini wewe una ziki ya kupitiliza. Leo piga kula kama mimi nilivyopiga kula, maana siongee, tumeiona hii. Kula nimepiga mimi. Na wino umeuona huu. Nishachagua mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo nipo hapa na mkanda Bravo nasikilizia matokeo nikiwa Benjamin Mkapa. Nikirudi nitakuwa nishakuta mwenyekiti wangu huko. Sawa? Mwenyekiti wangu nitakuwa nishamkuta. Sisi sasa wenye hizi kazi tunazozijua tulizitafuta toka 19 mpaka leo 2024 inaenda 25 tunaendelea kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini wao kama maji ya bahari yanakuja alafu yanahama. Kwa hiyo mimi ushauri wangu tu kwao, wamuondoe engineer. Wakimuondoa engineer watafika nchi hadi. Lakini waking'ang'ania huyu, ile nyumba itabomoka.
Wakimng'ang'ania.
Wakimng'ang'ania sasa, kama mpaka kawatoa kwenye uhalisia wao wa mavazi yao toka miaka hiyo, timu ina miaka 89 hivi, engineer ana miaka mingapi? Timu inakaribia karne. Yeye ana miaka mingapi? Leo anawabadilishia jezi kwa sababu ya maslahi tu. Ile jezi ya gold ameitoa kwa sababu ya mauzo. Jezi ile hata mimi navaa. Jezi tamu sana ile. Lakini ukiangalia sio jezi ya klabu yao. Lakini wanasherehekea jezi tamu 50,000. Ile hata ingeuza milioni mimi nanunua.
Nzuri eh?
Hizi si rangi ya madini babu. Yale rangi ya madini na hata ile njano pia ni rangi ya madini, lakini sasa njano haipendwi. Njano ukivaa manyigu na kufukuza hata kwa gongo la mboto wanakufuata. Lakini gold pita hapo kuna manyigu hata 1000 hawakugusi. Ni rangi imepoa haina shida. Lakini sasa sio rangi yao, ila engineer na jopo lake wametoa ile jezi ili wauze. Wametoa ile jezi ili wauze. Na kweli wanasherehekea jezi nzuri, mnamishwa, timu ishauzwa, ndio maana kwamba wako juu ya mti chini ushakatwa, wao hawajui. Kinasubiriwa kimbunga. Sasa wakisubiri hicho kimbunga, kiama kitakachowakuta kikubwa. Mimi ushauri wangu wakae chini, wamuondoe engineer haraka, aache timu, wafike nchi ya ahadi.